Kupitia ukurasa wake wa X, Mdude Nyagali ameeleza kuhusiana na yule katibu wa Chadema ambaye ametekwa siku kadhaa zilizopita. Tuliona vile ambavyo wanachadema walivyokwenda kwa mkuu wa mkoa kwa mara ya kwanza, lakini pia tukakuletea hiyo story walivyokwenda kwa mara ya pili, si ndio? Sasa huu ni mtazamo wake Mdude Nyagali, umeelewa vizuri, na anaeleza hapa kosa la katibu wa Chadema bwana, umeelewa vizuri. So ameweka hii hapa picha na kuandika hashtag free Amani Manengelo, free him now, kama unavyoona hapo picha yake, na ameandika kosa la huyu katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza ni kuwa Chadema. Tuko katika nchi ambayo dola ina nguvu kuliko chama tawala. Kwa hiyo upinzani unashindana na dola na si chama tawala. Maana hata viongozi wa chama tawala nao wanatekwa na kupotezwa na dola na hawana cha kufanya, wanakaa kimya. Tanzania sio Somalia kwamba kuna vikundi vya kigaidi vyenye nguvu kuliko serikali vinavyomiliki silaha kisha kuteka na kuua raia. Hizi task force za utekaji zipo chini ya ma-RPC na ma-RCO. Siku tukimalizana na Samia, kitu cha kwanza ma-RPC na ma-RCO wote ambao mikoa yao ulitokea utekaji watasimamishwa kazi kupisha uchunguzi huru kwa watu waliotekwa. Jinai haifi, labda aliyefanya jinai ufe mwenyewe kama mwenda zake. Yeye amezungumza hivyo au vipi bana? So ameeleza kwamba kosa la Amani Manengelo ni kuwa mwanachadema ama kuwa Chadema, na yeye kwa mujibu wa yeye anazungumza kwamba dola ina nguvu kuliko chama tawala, na ameenda mbali zaidi kuzungumza kwamba amini upinzani unashindana na dola bali si chama tawala, maana hata viongozi wa chama tawala nao wanatekwa na kupotezwa na dola, si ndio bana? Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu anasema bado kidogo sana kufika nchi ya ahadi ya asali na maziwa. Mungu si Athumani, naamini wataweka na kuwatesa sana wapinzani kwa sababu ukila nyama ya mtu utaendelea tu kula hiyo nyama. Basi wakichoka kuwateka wapinzani wataanza kutekana wao kwa wao, huo ndio mwisho wao. Huyu anasema yani wanashiriki upumbavu wa kudhulumu haki za kuishi binadamu wenzao wa Tanganyika kwa kujikomba kwa mgeni. Jinai ipo na okay, sawa. Huyu anasema na hapa hawa polisi wanaohusika. Okay. Huyu anasema sahihi kabisa, hii mijitu imejifyatua data. Huyu akatagi hapa Dira ya Samia, akamtagi Samia mwenyewe, Tanzania mama, Kassim Majaliwa akamtagi hapo, Advocate Mahinyila akamtagi hapo, Maria Sarungi akamtagi na Fatma Karume. Huyu anasema mtaishia kusema mkimalizana na Samia huku watu wanaendelea kutekwa badala ya kufanya kama Kenya. Huyu anasema hakika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichozungumzwa na Mdude Nyagali, si ndio bwana? Na huo ni mtazamo wake kuhusiana na Amani Manengelo. Huyu alitekwa siku kadhaa zilizopita pale Misungwi. Huyu ni katibu wa Chadema bwana, mkoa wa Mwanza. Mtazamo wako ni upi? Lakini Mdude Nyagali anasema free Amani Manengelo, free him now. Upande wako ni upi kuhusiana na hiki Mdude Nyagali alichokisema? Tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.